Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Yeah, bwana, leo ni time nyingine ambayo nimepata airtime of course ya kutana na moja kati ya watu ambao hakuna ambaye angetegemea kwamba angekuwa eneo la tukio, lakini for the first time nakutana na Chibu amepost, ningesema oh yeah, inabidi msogeze pia karibu na nyie muweze kumwangalia. By the way, I guess Outlook ina reply kile kitu ambacho watu walikuwa wanajiuliza. Mwarabu Fighter, Shimako
Aisee, poa tu kabisa, namshukuru Mungu.
mwanangu, ulivyotokelezea asubuhi asubuhi mpaka nilikuwa naogopa kuomba interview.
Kawaida tu ndivyo tulivyo. Unajua kila mwanadamu Mwenyezi Mungu kampa talenti yake. Yaani hii ndio talenti yangu, ukiniona tu lazima ukimbie.
Kuna time ambayo nijaribu kusoma kile ambacho ulikiandika kwenye page ya Instagram, ukasema kwamba jina unaloitumia right now ni jina ambalo Chibu amelifanya liwe jina. Hivi ile mpaka unaiandika ilikuwa, unajua ni maandishi, lakini mtu akisoma anakuwa emoted na kile ambacho ulikuwa umekiandika. Ulitoa wapi ile confidence ya kuweza kuandika vile? Kwa sababu karibia kila ambaye aliangalia alikuwa so inspired.
Ni vitu ambavyo vinavyoeleweka, maanake hata jamii yote inajua kwa Mwarabu hapa alipofika na huko anapoelekea, nguvu kubwa nimeitoa pale. Kwa hiyo kile nilichokiandika nilikuwa ni sahihi kuandika vile, kwa sababu leo hii thamani niliyokuwa nayo na watu niliokuwa nao na kundi kubwa hivi naenda Kigoma, lakini ukijua kama mimi Mwarabu sasa nimeshakuwa taasisi na vijana wengi wako nyuma yangu, au vile vile naweza kumiliki na mtu kama huyu, huyu ni designer, yani niko naye. Kwa hiyo na maana mimi nishakuwa taasisi, kwa hiyo sikuweza kufikia kuwa taasisi bila kuwa Diamond. Kwa hiyo Diamond ndio ameweza kunifikisha hapo na huko napoelekea.
E bwana, tumepata airtime pia kumuona moja ya madesigner ambao amekuwa akifanya kazi na Mwarabu Fighter. Shida inapoanziaga tu, yani kwenye ile lugha iliyokujaga na ndege hapo tu hapo, ila tutajitahidi kuongea naye pia. Mwarabu Fighter, hebu tuambie umejipangaje na kile ambacho kinafanyika?
Kiukweli tumejipanga vizuri kwa sababu sio kitu rahisi. Ukizingatia Diamond alipofika kafika sehemu kubwa sana, kwa sababu ndani ya miaka 10 kafanya vizuri zaidi. Ni mwanamuziki pekee East Africa na Afrika kwa ujumla ambaye alihudumu katika game zaidi ya miaka 10, na sio kitu rahisi kuwa Diamond. Watu wanamwangalia kwa jicho la pili, labda leo labda kesho, afu wanazidi wanamuona anazidi kupanda tu, kwa sababu kuna wanamuziki wengi walifanya vizuri zaidi ya Diamond, lakini walifikia tu miezi 6 mwaka hawapo. Lakini leo Diamond kaweza kuhimili kwenye miaka 10, lakini ndani ya miaka 10 hiyo amefanya vizuri sana na anaendelea kufanya vizuri, na hamna mtu ambaye hamna mpinzani aliyotokea zaidi ya Diamond, na tunaamini kabisa sio miaka 10 tu, ana miaka 20 mbele. Kwa hiyo tunachokifanya sisi hapa kwa jinsi sisi tu watu ambao tuko nyuma yake tuendelee kumpa support ya kutosha. Kwa hiyo tunaamini kabisa jinsi anavyoipaisha bendera yetu ya Tanzania, tunaamini kabisa huko mbele na sisi mafanikio yetu yanazidi kuja, kwa sababu Diamond kasababisha vijana wengi wameweza kufanya vitu vizuri kupitia yeye. Yaani picha yake tu yeye imesababisha hata vijana waweze kufanya yani jinsi hiyo, yani umekuwa kama role model. Kwa hiyo imesababisha vijana wengi wameweza kufanya vitu vizuri, kufanya mambo mazuri, kuwa na mafanikio kama jinsi alivyokuwa na mafanikio yeye. Akufanya mziki tu, kafanya mziki umempa hela na ana mafanikio. Kwa hiyo kiasi kwamba mafanikio yake makubwa amekuwa sasa hivi ni mwanamuziki afu pili ni mfanya biashara. Kwa hiyo Diamond ni mtu ambaye kafanya vitu vingi vizuri. Yeah.
E bwana, ukisikia kile ambacho anakiongea Mwarabu Fighter utagundua kwamba ni moja ya watu ambao wamebarikiwa kuwa na hekima kwa namna moja. Mwarabu Fighter, watu wakikuangalia haraka haraka muonekano, namna ambavyo Mwenyezi Mungu amekuumba, wanaweza kusema ni jamaa moja katili hatari, alafu naongea maneno ambayo I say kila mmoja akisikia anasema huyu jamaa huenda hata imani yake imekaa poa. Vipi kwenye huo upande ikoje?
Mimi ni Islamic na kiukweli tupo tu kiimani, kwa sababu tunaamini kabisa ya maisha yanahitaji imani, yanahitaji subira. Na ndio maana unakuta Mwenyezi Mungu anaweza kutubariki kwenye hilo, kwa sababu sisi ni watu ambao tunajua kabisa imani yetu inahitaji subira ya kutosha. Kwa hiyo uvumilivu tuliokuwa nao ndio unatupeleka mbele. Yeah.
Bwana, wakati unapata simu ya Chibu Dangote kukuambia kwamba Mwarabu, we natamani nihakikishe na kuona eneo la tukio, ulikuwa kwenye moment gani?
Nilikuwepo tu kawaida, kwa sababu ni mtu ambaye ni kuna muda tu inafikia huwa tunawasiliana. Kwa hiyo ni vitu ambavyo alivyonifikishia ujumbe huo niliweza kufurahi na nilibariki hili, kwa sababu nimeona kabisa Yeye miaka yake 10 na sisi tukiwepo ni kitu kizuri sana, kwa sababu tuna mengi ya kuongea na kuwafanya Watanzania wazidi kujua Diamond ni nani kwenye game hili. Yeah.
Okay, sawa. Sasa naomba tuende straight kwa mtu ambaye amekufanya uonekane vizuri kuanzia, sijajua kama ni kuanzia chini mpaka juu, lakini all the way kutokea kule ambapo anatengeneza vitu vyake, unaweza kuonekana na outlook ambayo tunaiona. Ni mpaka unakuja unakutana naye, connection ilikuwaje? Then tuongee naye pia tusikie mawili matatu kuhusiana na yeye.
Okay, sina mengi ya kuongea, lakini huyu ni designer na ametoka Uturuki, ila amekuja Tanzania, lengo lake kuja kufanya kazi yake ya designer na kuweza kuwavalisha watu vitu vizuri, lakini haishi Tanzania tu, ana malengo makubwa sana kuzunguka Afrika nzima, lakini kuja kwake huku, lakini mimi ni mtu wake wa karibu sana, na unaona vitu vyote ninavyopiga mara kwa mara niko na Alfredo. Labda tu unaweza ukaongea naye na akakueleza jinsi gani na plani yake ya mbele. Ana mengi ya kuongea.
E bana, shida inakujaga pale unapoambiwa ngeri wale tuliokimbia. Hebu nifafanulie kidogo, ni Kiingereza tupo ama na Kiswanglish kwa sisi ambao tujaendaga shule?
Hapana, anaongea Kiingereza tu. Yeah.
Yeah, how are you doing, sir?
Thank you so much. Yeah, I'm fine.
Okay, can I know who you are?
I'm Alfredo, designer and fashion consultant. We doing the fashion designer, suit business, garment business general from Turkey and Italy. Yeah.
For how long have you been on this industry, especially the industry of fashion?
16 years almost in the fashion industry for the manufacturing, designer and everything. Yeah.
Okay, mtazamaji wa HB TV anakuambia kwamba ni moja kati ya madesigner ambao wametokea nchi za ughaibuni kama ambavyo mlisikia, lakini pia ni miongoni mwa watu ambao wamekuwa wakifanya hii kazi kwa zaidi ya miaka 15. Natamani tufahamu ni namna gani ambavyo aliweza kumdaka Mwarabu Fighter na kawa moja kati ya watu ambao wanamfanya aonekane hivi. Bid has been I told you that is my name and you can tell us how did you get this connection between you and the MWARABU Fighter?
Yeah, MWARABU Fighter is my previous clients. We was doing the business, let's say 2 years ago in Africa general, and now we are based for the long time. So we're doing some business with him, with his team before, and we're getting the good business relation, business together. So MWARABU Fighter is the one of the friend, of course, brother, of course, a customer, of course, in all cases. We take care of his look as he has a lots of interview, lots of business meeting with people. So we present him, he present us. This is the way what we're doing business with him.
And apart from MWARABU Fighter, who else maybe you have been working with him for the very long time or with her for the very long time in Tanzania?
See, out of the, let's say, we have lots of clients of corporate sections, let's say offices, corporate. Also, we do for some artists. I don't like to say names always in the media for the artist one, just to respect for them. But we're doing with some good famous names. We have our Instagram page, people that can follow us, that can know what we do with the artists, with the people. We're doing with some famous people in Tanzania, also in Uganda. And now we just extend for the other countries, African countries.
Okay, let me now take to the what is going up here. We have this new travel between all these people can look at and also Diamond Platnumz. Maybe do you have any plan with Diamond Platnumz on this industry of fashion?
See, at the moment, maybe we have the plan in the next future together. We have some meetings, maybe we talk about this one. That recently we still like no more informations. But what's going today is a big respect for Diamond, that he remember all his team in this 10 years. Really, it's a kind of love, kind of respect for his team, which is really very good for him, yeah, and for the team as well.
Okay, for the first time you came on the maybe social media and met with Diamond Platnumz maybe on his platforms. When do you get to know him?
Diamond, actually, I met him once before in Nasib events, and maybe this is the second time you'll meet him. He's a very gentleman, very kind man. He's host and hospitality to everyone. So it's a good chance today also to have a connection with him one more time.
E bwana, nakwambia sifa nyingi amezimwaga kwa Chief Dangote. Ningetamani sana kufahamu ni kwa nini inakuwa hivyo, lakini kubwa zaidi ambacho naweza nikawa inform ni kwamba Mwarabu Fighter amekuwa ni moja kati ya watu ambao amekuwa ni wateja wake kwa kipindi kirefu kidogo, na kama alivyoelezea amekaa kwenye industry zaidi ya miaka 15. Has Billion nitaendelea kuwasogezea exclusive nyingine ambazo zinaendelea hapa eneo la tukio. Ni swali moja tu kwa Mwarabu Fighter, then narudi kwake na swali moja lingine la msingi zaidi. Mwarabu Fighter, tunaweza tukategemea kuona unafanya kazi tena na Chief Dangote?
Inategemea kwa vile sasa hivi mimi ni taasisi na siku zote huwa kwenye maisha sisi tunaangalia Fedha ambayo inaweza maslahi ambayo yanaweza yana makubaliano pande mbili, katika pande mbili. Kwa hiyo hivyo vyote vinawezekana kwa sababu ni kazi, sisi tunachotaka tupate hela. Kwa hiyo kwenye hili siwezi kuliongelea sana, lakini tunaangalia ya kati ya mimi na mtu ambaye nataka kufanya naye kazi.
Mwarabu Fighter, Mwarabu Fighter, unachukuliaje kitendo cha moja kati ya watu ambao walikuwa wanafanya kazi na Diamond Platnumz wanatoka halafu wanashindwa kuionyesha heshima unayoitoa wewe, especially wasanii wengine ambao maybe walikuwa WCB afu wakaondoka, lakini wewe tunaona still bado unatoa heshima kuliko ambavyo watu wangetegemea. Kwa wale ambao hawaoneshi heshima kwa Chibu Dangote, huwa unalichukuliaje kwa upande wako?
Binafsi mimi labda kutokana na kitengo changu, mimi nilikuwa ni mlinzi pale. Alafu vile vile japokuwa nilikuwa nafanya kazi na Diamond, lakini vile vile nilikuwa naishi kama family. Kwa hiyo nilikuwa ni mlinzi lakini nafanya kazi na msanii, lakini nilikuwa naishi kifamily zaidi. Na nilikaa na msanii muda mwingi, kwa hiyo hata nilivyoondoka sikuondoka kwa mabaya sana. Kwa hiyo tulikuwa tuna mawasiliano mazuri, lakini mimi nilienda nikaanzisha tu taasisi yangu na kuweza kufanya shughuli zangu nyingine, maisha yaendelee. Lakini ni mtu ambaye ameweza kunifikisha hapo nilipo, na hata hivi leo watu wengi wananipa heshima kubwa kupitia yeye. Kwa hiyo sina sababu ya yeye kumuona labda ni tatizo kwangu. Ni mtu ambaye kwangu nampa heshima zote kila kukicha. Yeah.
Na kwa wale ambao wanaonesha dharau kwake, unaweza ukawaambia nini?
Siwezi kuambia lolote. Unajua kila mwanadamu ana ile nani yake tu alioumbwa nayo. Unajua utapomuongelea mtu huwezi kujua yeye anafikiria nini na ilivyo. So, kwa sababu kuna mtu mwingine hawezi kukubali kuwa huyu ndo kanifanya niwe mimi. Kwa hiyo hivyo vitu hata kumuongelea itakuwa ni bure tu.
Okay.
Yeah.
Wala Mwana HB TV, I guess tumesikia kile ambacho amekiongea. Sasa anakuja kwenye lugha ya wenzetu ambapo hapa shida inaanziaga hapa. One thing you can speak about Diamond Platnumz. What is your advice, especially concerning with this so-called fashion? And we know that it is your world.
Yeah. In the classic way, like he's looking very sharp, but he goes for casual more, like 80% for casual more. So, and maybe in our next meeting, we can work more for the classic way for him. The suit is suit him very well for Diamond. It's look for him sharp, look for him a shine. So that's
Kutune in ndani ya HBTV. Nilikuwa na Mwarabu Fighter, lakini pia nilikuwa na mtu ambaye anamvalisha na amemvalisha pia. Asante sana the big boss.
Pamoja sana.
Thank you, brother.
Asante sana, thank you.
Okay, imetosha hii. Asante sana bro.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.